أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سورة البقرة آية 229. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون. Leo ni kuondokea hapo, taunganisha aya moja tu ya jana. Walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, tunaunganishia na aya hiyo. Na wanawake wenye kuachwa ndo almutallaqatu walmutallaqatu, na wanawake wenye kuachwa wenye kupewa talaka, yatarabbasna, watajizuilia na kuolewa na ndoa nyingine. Sio watakaa majumbani ndio watarabasna. Yatarabasna ni kujizuilia na kuja ndoa nyingine ikapokelewa kabla haijamalizika eda, ndio wanaambiwa watajizuilia na kuolewa. Na waume wengine bianfusihinna, kwa nafsi zao zitajizuia, thalathata quru, ni quruu tatu. Tumesema quruu ni haidhi ay hiyadhun, au quruu tuhur, ule usafi unaitwa quruu kilugha hizo, na zile hedhi pia zinaitwa quruu. Uhisabu hedhi ya kwanza, hedhi ya pili, akiingia tatu, akitoka kesha kuwa huru. Au tahara ile ulomwachilia, ingie hedhi, aingie tahara, ingie hedhi, aingie tahara, akiingia hedhi tayari ameshamaliza tahara zake. Thalathata quru wala yahillu lahunna, wala haiwahalaliki wao wanawake, an yaktumna, kuweza kuficha, kuto kutoa taarifa, ma khalaqa Allahu fi arhamihin, kama kuna alichokiumba Mwenyezi Mungu katika matumbo yao. Na mimba inachukua takriban miezi 9 takriban kwa kawaida, lakini mimba inaweza kuwa miezi 6, miezi 9, miezi 10, haina muda maalumu mimba. Basi kwa muda huo toka anapopata ujauzito aseme Na kwa bahati mwanamke anajijua mwezi wa kwanza tu, hata we mume hujajua takriban. Basi aseme kushaniacha, lakini nina ujauzito. Ndo haiwi halali kuficha kilichoumbwa ndani ya matumbo yao, kwa maana mtoto mchanga aliyekuwa hajazaliwa kajulikana, tumbo lishakuja juu sawa, lakini wakati mwingine mpaka mwezi wa 4, wa 5, wa 6 ndo tunaweza kujua. Yeye anajijua toka mwezi wa mwanzo, aseme wala yahillu lahun, wala haiwi halali kwao, an yaktumna, kuweza kuficha au asitoe taarifa, ma khalaqa Allahu, kile alichokiumba Mwenyezi Mungu, fi arhamihin, katika matumbo yao ya uzazi, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, kama wanamwamini kweli Mwenyezi Mungu na wanaiamini siku ya mwisho. Kwa maana kama ataficha, huyo hana imani ya kweli wala haamini kwamba atafufuliwa. Wa buulatuhun, na waume zao. Baalun ni mume, ndio tumesema imekuja katika hadithi, la tasumu mraatun wa ba'luha shahidun, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asifunge mwanamke funga za sunna, lakini la tasumu mraatun wa ba'luha shahidun, shahidun bimaana hadhirun, asifunge mwanamke bila ya ruhusa ya mume wakati yupo pale pale mtaani. Akiwa safarini huko si tatizo, ajua mume wangu harudi, basi mwezi mzima anaweza kufunga bila kumpa taarifa, lakini madhali yupo pale, la tasumu mraatun wa ba'luha shahid. Kwa hivyo ba'lun ni mume, wa buulatuhun, na waume zao wale waliowaacha wale, ahaqu biraddihin, wana haki kurejea yule mke au kurejeshewa yule mke kwa kumrejea ndani ya talaka, au kama imepita mpaka ikamaliza eda akaja akaposa tena, basi ana haki kurejeshewa. Au amekuja wawili na yule, lakini kwa bahati yeye kaja mwanzo, basi ana haki kurejeshewa yule mume kuliko mume mwingine mpya. Ndo wabuulatuhunna, na mume yule wa wale wanawake, ahaqu biraddihinna, wana haki kurejea hao wake, fi dhalika, katika hilo, in aradu islaha, kama watataka papatikane sulhu, basi mrejesheni mkewe. Wala hunna na wana haki wao kulishwa na kuvikwa na kuwekwa, mithlu alladhi alaihin, kama ilivyokuwa wana juu yao kutii amri za pale. Isiwe tena kaachwa leo tena anafanya atakavyo. Ana haki ya kutii amri na ana haki ya kulishwa, ana haki ya kuvikwa, ana haki ya kutunzwa, ana haki ya kuwekwa. Ndo walahun, wao wana hao wanawake kutii au kupewa haki zao za uke. Kilichokosekana pale ni kule kukaa uke na mume, lakini haki zote bado zipo. Atakayekufa mmoja wao ndani ya eda, na eda yenyewe rajiia, atarithi. Akifa mume kaacha mwezi mmoja, mwezi miwili na kuruu tatu hazijamaliza, ana haki ya kurithi mke huyo. Na akifa mke ndio hivyo hivyo, ana haki ya kurithi mume huyo, madhali haijamalizika eda moja kwa moja. Wabuulatuhunna haqu biraddihina fi dhalik, na waume zao wana haki ya kurejeshewa hao wake zao katika hilo, in aradu islaha, kama watataka papatikane sulhu hapo. Walahunna, na wana hao wanawake haki ya kulishwa. Walahunna, Na wana wao wanawake haki ya kulishwa, kuvishwa, kuwekwa na kupewa haki zao zote. Mithlu alladhi alayhin, kama ilivyokuwa na wao wana haki ya kuweza kutii amri, au wana haki ya kutii amri kama alivyokuwa wana haki ya kulishwa. Bil ma'ruf, kwa vizuri, walishwe kwa vizuri, waekwe kwa vizuri, na yeye atii amri za pale kwa vizuri. Walirijali alaihinna daraja, na kwa wanaume juu ya hao wanawake wana cheo. Wallahu azizun hakimun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu zisizoshindika na mwingi wa hukumu katika kutekeleza hukumu zake. At-talaqu marratan ni darsa ya leo hiyo. At-talaqu, talaka, marratan ni mara mbili. Hapa talaqu raj'i, talaku za kurejea, unaweza ukaacha moja, roho ikarudi, ukaenda ukarejea, ukaacha ya pili, roho ikarudi ikarejea. Hapo ukiacha ya tatu, tutakuja katika aya inayofuata. Lakini hasa talaka za kurejea ni mara mbili. Hapa pana mzunguko mkubwa na maneno mengi, na wengine wanatia wanavyotaka wao. Talaka mara mbili. Kwa hivyo hata ukiacha mbili, basi hiyo inahesabika moja. Wanasema hivyo, ndio walivyofasiri wengine hivyo. Hata ukiacha mbili, basi hiyo mara mbili. Maratani, talaka za kurejea ni za mara mbili, kwanza na ya pili ndio una haki ya kurejea. Sio ukiacha mbili ndo bado moja tu hiyo. Khilafu ya wanazuoni, lakini iko wazi. Au ukiacha tatu pamoja ndio unaambiwa hakuna talaka tatu kwa moja. Wanasema hizo tatu ndo moja hiyo, kwa sababu ndo kwanza umeacha mara moja na talaka ni mara mbili, wanachukua mara kama mara. Kwa hivyo hata ukiporomoa tatu ndo umeporomoa mara moja tu hiyo, utarejea, alafu tena uje uache mara ya pili utarejea. Hiyo si tafsiri, mimi sikubali. At-talaqu marratan, talaka za kuruhusika kurejea ni ya kwanza na ya pili. Hiyo ndo tafsiri iko wazi kabisa. Ama talaka tatu ukisema ndo kwanza mara moja, unajidanganya. Kwanza zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapana aloacha talaka tatu, hakuna, illa bwana mmoja anaitwa kwa jina la mwanawe Abu Rukana, maarufu huyo ndani ya vitabu, na Umu Rukana. Hawa waliachana. Abu Rukana alizitamka talaka tatu kwa mara ya kwanza, lakini kumbe alikusudia moja, ulimi umemtangulia kwa mujibu wa hadithi zilivyo. Akazitamka tatu, akampa Umu Rukana. Lakini wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhukumia, akaapa Abu Rukana, na ndivyo ilivyo katika Bulughul Maram au Subulus Salam. Katika mlango huu wa talaka ukisoma utamkuta huyo Abu Rukana na utamkuta Umu Rukana. Alipoziacha talaka tatu kwa mtamko mmoja, walipokwenda kwa Mtume akasema maneno haya, wallahi ma aradtu biha illa wahidan. Utakuta maneno ya Abu Rukana yamekuwa quoted pale, yamechukuliwa aliyoyaapa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi ma aradtu biha illa wahidan, na hapa sikukusudia tamko hilo la tatu, ila nilikuwa nimekusudia tamko la talaka moja. Alipoapa hivi, Mtume akamrejeshea, imehesabika ile aliyoiapia.
sio ile aloitamka. Na wewe utoziporomoa tatu alafu ukasema moja, tutakulisha yamini. Ndani ya moyo wako pale ulipotamka ulikuwa wataka uache ngapi? Wajua mwenyewe. Ikiwa ulizikusudia tatu kwamba uondoke moja kwa moja asije, tatu hizo unazikanusha tatu, kula yamini. Ukila yamini, we na yamini yako. Allah anajua, ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur, anajua hata upepeso wa jicho unaohini na anajua yale yalofichwa ndani ya vifua. Kwa hivyo kama kweli ulikusudia moja, lakini matamshi yakakutoka matatu ya tatu, utakuwa kama Abu Rukana, utarejeshewa mkeo. Lakini haya utayapa mbele ya hakim, kwa sababu Abu Rukana aliapa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambia mimi naelewa, kwa hivyo rudia mkeo, hii talaka moja imekwisha. Ni huyo tu alorejeshwa kwa kutamka talaka tatu. Sasa na wewe unawarejesha talaka tatu bila yamini, dhima kwako. Mimi kwangu ukija talaka tatu tatu, sina ilmu ya fiqhi, lakini ukija kuniuliza, nakwambia kwani moja huijui? Kwa nini usitamke moja? Alighafilika, kula yamini. Bas, huo ndo msimamo wangu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-ulama warathatul anbiya, ni warithi wa Mtume, watizame nini alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli umetamka tatu, ni kweli nimetamka tatu, lakini wallahi nilikusudia moja. Ala, apa wallahi ma aradtu biha illa wahidan, chukua mkeo. Ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad. Haikanushiki talaka tatu ni moja, lakini kwa kiapo. Ukikubali kuapa utarejeshewa mke tena, maisha yako na kiapo chako hiari yako. Umeapa kweli, umeapa kwa sababu ya kumdanganya Allah. Allah anakujua umekusudia tatu, na wewe ukamshuhudisha kwamba umesema moja. Hapo mtapambana wewe na Allah na kiapo hicho. Maisha magumu, umeapa sivyo. Huyo tatu tatu, hakuna mjadala huo. Madhali halikukuponyoka lile la tatu. Kwa hivyo at-talaqu marratan, talaka za kurejea ni moja na moja. Moja ya kwanza hajamaliza eda ukarejea, mkakaa ukamwacha tena. Ya pili ukaja ukaacha tena, itakuja aya inokufuata. Fa imsakum bima'rufin, basi ni kumkamata kwa vizuri, kwa maana kukaa na mke huyo kwa vizuri, au tasrihum.